Simba yote general, ni msimu wa aina gani? Ni wapanda shuka au ni msimu wa tambarare au ni msimu wa kivipi? Wamebakisha mechi sio zidi 9 tena kumaliza ligi ya ndani.
Msimu huu kwa Simba sio msimu mbaya. Sio msimu mbaya kwa sababu wameingia kwanza group stage ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ni hatua kubwa sana. Yaani kuingia miongoni mwa timu bora katika Afrika na kuwepo katika ile group stage, hiyo ni faida kubwa sana kwa Simba. Lakini tukija katika marathon ya NBC Premier League, hivi ambavyo wanadema dema tunasema namna hiyo, ni matokeo ya mchezo. Wana kikosi kizuri Simba na tumeona kwa jinsi ambavyo wamecheza, ukiondoa hizi michezo miwili ambayo kidogo haikuwa mizuri kwa Simba ya ligi ya mabingwa, lakini katika michezo ya NBC tumeona wanafanya vizuri, na tunasema namna hii kwa sababu yule mpinzani ambaye yuko pale juu tunasema pacha wake yeye anaendelea kutafuna kile kilichokuwepo mbele yake, na ndio maana tunasema kwamba Simba wanakosa utulivu.
Yanga.
Tukirejea katika michezo ya Yanga, Yanga kama ungekuwa amesuasua katika michezo miwili ama mmoja hii ya leo watu wasingezungumzia sana mashabiki wa Simba kwamba kwa nini timu inafanya namna hii, lakini haya yote yanatokea katika mchezo wa mpira wa miguu. Kinachotakiwa ni kuamini kwamba wana kikosi kizuri, subra ndio kitu ambacho kinahitajika, na wana technical bench nzuri sana. Robertinho yupo, Pep Guardiola mnene yupo, kikosi cha Simba sub unaweza ukajiuliza kwamba ingia nani atoke nani, lakini pia dirisha dogo kuna wachezaji wameongezwa akina Ismail Sawadogo wapo.
Na ndio nilikuwa nakuja hapo hapo kwa Sawadogo, kwa namna ulivyomtazama wewe na mahitaji ya Simba kwa kipindi hichi kilichobakia cha kumaliza msimu, ni mchezaji ambaye asubiriwe ama aendelee kupewa pressure?
Unajua mchezaji anaposajiliwa kuna wale wachezaji ambao Mwenyezi Mungu amewajalia wanaingia moja kwa moja kwenye mfumo. Kukopi yale mazingira kwa Ismail Sawadogo, style ya uchezaji wake ni mchezaji ambaye anacheza taratibu. Anacheza taratibu. Simba walimhitaji mchezaji wa namna hiyo kucheza taratibu au walimhitaji mchezaji ambaye anatembea na timu? Hivyo ni vitu viwili tofauti. Labda pengine apewe muda kwa sababu toka ameingia ndani ya Simba sidhani hata kama ana michezo 6 ambayo amecheza. Kwa hiyo bado mchezo wa mpira wa miguu unahitaji kuna vitu vingi sana kwa mchezaji kuweza kukopa na hatimaye kuweza kusimama katika timu husika. Saido tumemwona ligi ya Tanzania amecheza muda mrefu sana. Ametoka Yanga, amekaa kwa muda, ameenda Geita, gari limewaka. Ametoka Geita amekuja Simba, gari limewaka vile vile. Kwa hiyo hata huyo Simba wampe muda, nafikiri atakuwa ataleta kitu kizuri ndani ya klabu.
Vitu vitatu ambavyo vinatofautisha Simba na Yanga ni vipi?
Vitu vitatu.
Vinavyotofautisha Simba na Yanga kwenye performance uwanjani na matokeo majumla msimu huu ulivyo.
Vitu vitatu ambavyo vinatofautisha Simba na Yanga. Yanga wameonekana kuwa na spirit mno. Spirit maana yake wanajituma.
Wapo tayari.
Yeah, wanajituma sana. Yaani na kukabidhi majukumu, pambana mwanangu na mimi napambana huku. Tupambane. Umeona? Simba wanapambana, lakini inawezekana ile spirit ya Simba Yanga imezidi. Unaelewa? Lakini pia la pili Yanga tayari wana vikombe takriban vitatu wanavyo. Ile peke yake inamtuma mchezaji kuweza kuwa katika mtiririko au mwendelezo ule kwamba tulichokipata tusikiachie, tuweze kupambana. Ni tofauti ambayo Simba ambayo haina vikombe katika kipindi cha miaka miwili. Lakini pia kitu kingine cha tatu nafikiri ni kutambua, tunasema ile kuhaso ndani ya miaka minne mitano ya Yanga kwamba tusirudi kule. Umeona eh? Lakini sasa Simba kwa sababu walikuwa vizuri katika hiyo miaka minne mitano, tunasema walizoea ile hali. Unajua siku zote ukiwa na kitu kizuri unazoea ile hali, mwenzako anakitafuta, yule anayekitafuta akikipata anakishikilia sana. Nafikiri ndio vitu vitatu ambavyo tunaviona. Lakini style of play kwa Simba wao ni lunyasi bwana. Simba asili yake ni kucheza zile pasi fupi fupi kwa wanasogea. Yanga wanapiga mipira mirefu. Na ndio maana striking force ya Yanga ina wachezaji ambao wana mbio. Tukirudi hata huko nyuma kina Steven Mapunda Garincha, kina Said Maulidi SMG ni wachezaji ambao walikuwa na mbio sana. Pamoja na kwamba walipita Simba, lakini walivyoenda kwa Yanga walitulia na hatimaye waliweza kufanya vitu vizuri.
Langu la mwisho ni wache wenzangu waendelee na kazi. Hii ni Azam TV, ndipo anapopatikana mwamba huyu kwenye michezo ya soka, mtangazaji lakini pia mchambuzi mbobezi, na hapa tutapata vitu vingi. Mechi umeiangalia kwa ufasaha sana hii.
Naam.
Hebu nitengenezee kikosi chenye mseto cha Simba na Azam leo. Golini unamweka nani? Wa Azam wa Simba?
Abdul Idrisu.
Nambari 2,
Nambari 2 Shomari Salum Kapombe.
nambari 3,
Nambari 3 naweza kumweka Mohamed Hussein.
nambari 4,
Nambari 4 naweza kumweka Daniel Amo Enoch Baka.
nambari Dala, 6,
Nambari 6 Isa Ali Yundala.
7,
Nambari 7 kwa sababu kuna changes zimefanyika nitamweka Kipre Junior.
nambari 8.
Nambari 8 mtu wa kazi Bushman, James Akaminko,
Nambari 9,
Prince Mpumelelo, Saido Ntibazonkiza Chama.
nambari 10, 11. Mtazamaji wa Lokoma, mimi nimeondoka. Kwa kikosi alichokitaja utajua matokeo leo kwa nini ilikuwa vile. Maana kuna wachezaji takriban watano wako kwenye kikosi cha Azam wanaweza kuingia Simba na bila shida yote. Naomba niseme asante na kuacha na ndugu zangu.
Bwana, shukrani jazila. Shukrani sana.
Huyu ndio ulama. Mimi ni Isike Fred, asante sana.
Na tumemaliza mzee.
Bwana, mimi nitamani ni dakika mbili.
Ah, nimechoka mzee. Nimechoka sana mzee.
Dakika.
Kwanza kuna usafiri hapa maana alisha
Tuweke. Oya wanangu, tuweke au
Anataka kuweka. Basi niulizeni kwa pamoja. Maana gari imeniacha unajua.
tuweke tufanye wote, nataka kuondoka yule sana fanya na mteja
Sina
Washe taa usiwashe. Washe taa.
Washa washa, nasema kwa dakika mbili.
Mambo vipi?
Safi, afu mbona simu yako ipatikani? Ah, twende hiyo baadaye
Simu bwana, simu ilikufa bwana, simu
Twende twende twende.
Tutabadilishana namba.
ilikufa.
Salum IDDI KIDEDEA, tueleze kilichotokea.
Naam, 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 naam.
Azam FC analazimisha sare ya 1-1 dhidi ya Simba akiwa amepata goli la mapema kabisa, anavuna alama 4 sasa kwa msimu huu
Azam FC wamekuwa na bahati tuseme, au wamekuwa na ubora kwa 2023 NBC Premier League, wanachukua alama 4 kwa Simba. Mzizima Dabi mechi ya kwanza, mkondo wa kwanza, Simba walipotea kwa bao la Prince Mpumelelo Dube, lilisimama mpaka dakika ya mwisho. Leo bao la sekunde Prince tena Mpumelelo Dube. Nafikiri wakae tuna Manula wamalize tofauti kama ilivyokuwa Diarra pamoja na Sopo Abdul Suleiman.
kama ilivyokuwa Diarra.
Kwa hiyo ni Mzizima Dabi ilikuwa nzuri ya kusisimua kwa dakika zote, na tumeona ubora wa Azam FC kwa Simba, mnyama Simba ambaye ameingia leo akiwa na majeraha dhidi ya kupoteza katika ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Raja Casablanca ya Morocco. Yeah.
Tathmini yako kwenye mbinu za walimu, wanaadhibiwa mapema mno Simba.
Azam Kadena, kitu ambacho nimekiona wakati nafanya commentary, alikuwa timu kama imeiweka nyuma akitegemea risasi mbili, Prince Mpumelelo Dube na Kipre Junior ambao wanakimbia sana. Simba wakati mwingine walikuwa wanajisahau, walikuwa wanawapresi sana Azam FC katika eneo lao. Mipira ambayo wakipata Azam FC kutoka kwa walinzi wao wakati Daniel Amo na Abdul Hamis Suleiman, Amini Abdul Selim, Amini Sebo, mipira mirefu ikipigwa kwa Akaminko, anayemwangalia ni Dube yuko wapi au Kipre Junior. Tumeona pasi 4 ya 5 anakwenda kufunga Prince Mpumelelo Dube. Utaelewa Kadena ameingia katika staili gani. Turudi tukae nyumbani, tukipata nafasi wa kupata mpira tuweze kutengeneza mikimbio ya haraka katika pasi fupi ambazo zitakwenda kwa mtu wa mwisho. Dube alikuwa makini na kile ambacho pengine wamefanya mazoezini Azam FC kwa takriban wiki mbili hizi. Umeona pasi ambayo imetoka pembeni imekuja katikati kwa Akaminko, amemwangalia yuko wapi Dube, alikuwa na Henock Inonga Baka, na tumeona mikimbio yake ya Dube siku zote imekuwa ni mikimbio hatari sana. Anapewa mpira, ana press, anauweka ndani ya kamba. Kwa hiyo kwangu mimi nasema Kadena aliingia na approach hiyo. Turudi nyumbani tusionekane kama ni hatari sana kwa